Amjambo mpenzi mtazamaji wa Luberizi TV popote ulipo, na karibu kujiunga nasi katika habari zetu muhimu. Habari inayoangazia zidi ya kampeni ya uchaguzi iliyoendeshwa na Messi wa Uvira namba 10 ni Jimbere Richard Ndabagoye, mgombea kwenye ubunge wa jimbo tarafani Uvira. Mkutano wake wa kampeni ya uchaguzi umefanyika pa Mutahule ndani ya grupema ya Luberizi na kukusanyisha zaidi ya watu 700 toka eneo mbalimbali bondeni mwa mto Ruzizi kama vile Luberizi, Luvungi, Bwegera, Lubarika, Sange, Kabunambo, Rwenena, Katekama. Messi wa Uvira amehimiza watu kuchagua pia Rais Antoine Felix Tshisekedi namba 20. Ameomba raia ichague namba 10 ni Jimbere Richard Ndabagoye, watakuwa wamechagua vizuri. Mimi ni Fiso Huimbika Didier na kuomba kutizama namna kampeni ya uchaguzi kwa namba 10 kwa jimbo au député provincial ilivyoendeshwa.
Richard wa kwetu mama.
Mwami wetu numéro 10 anagombea kiti kya udéputé provincial hapa mu province ya Sud Kivu, muvile na territoire ya Uvira. Ile habari ya muijue. Asante sana. Basi kwa ruhusa yako mwami, nitakupatia neno na karibu sana. Mupige mikono, mpige mikono, mpige mikono. Mikono, mikono, mikono.
Uvira oye! Sud Kivu oye! Kongo oye! Kongo oye! Ninasikia furahi. Mimi naona furahi. Na mimi nafurahi sana. Antuka niko kunyumba hapa najisikia. Sawa gisa alisema sina maneno mingi ya kusema. Juu mimi najua mnajua yote. Haiko vile. Ni maneno ya shukrani. Antuka nina shukrani sana. Sababu siku zinapita nilipata maappels mingi sana na venye walikuwa wananiita viko kati yetu hapa. Kuniambia utakuya siku gani kwetu? Utakuya siku gani kwetu? Na nilikuwa nawaambia nitakuja tu. Tuko nasikilizana?
Nilikuwa nasema sikukuwa na pupa ya kwetu hapana.
Nilikuwa nasema nitakuja tu. Sikukuwa na pupa hapana ya kukuya hapa.
Nilikuwa na confiance na kwetu. Nilikuwa na confiance na kwangu.
Sikukuwa na pupa ya kufika hapa.
Nilikuwa na confiance na kwenu.
Sababu hapa nilikuwa sûr sana na hapa.
Mimi nasema
Mimi najua pale ni kwetu.
vyenye viko munyumba viko munyumba. Haiko vipi? Acha tutafute kidogo vyenye viko nje tuvilete navyo munyumba. Pour que nguvu zikuwe mingi zaidi na kazi iko. Msijisikie kuwa nyie peke. Tulishatumika ya kutosha mafasi na mafasi. Nisha soza mitumbu, nisha bebewa kumgongo, nisha tembea na kinga, nisha tembea na moto, Nishatembea na gari juu ya kutafuta hizi nguvu mimi naona hapa zisitumikie bure. Sauti zenye niko naona hapa nilikuwa nazitafutia nguvu zaidi, juu kesho mjisikie fier na vote yenye mtatupatia. Kumbe antuka msifadhaike kuona hizi siku zote sikukuwa hapa, sikukuwa nalala usingizi hapa. Watu wote yuko wananiambia mbona unapunguka sana. Ni kweli, ni sababu mimi natumika sana, niko natumika sana juu ya kuwaridhisha, juu ya kuwafurahisha, juu tufike kumalengo. Mimi nawaza tunasikilizana. Bamama tuko hatuko mkanisa, baniambiaga sauti yangu inafanana na mapadiri ya kusema pole pole pole. Mimi siko padiri hapana. Juu mimi naanza sema mnaanza tuko mbele ya altare hapa. Hapana. Siwaje tu sema na moto sana, lakini siko padiri. Halo, njoo ile nilikuwa nasema wandugu wapenzi, tumegombea ku provincial. Na ikiwa tumegombea ku provincial ni sababu tuna malengo. Na malengo ni za kusaidia province kwenda mbele. Mu miaka yenyewe inapita hapa, nawaza wengi kati yenu tulikuwa tunawaambia kuna mtu fulani anakuya kutulomba masauti, si vile? Wengi kati yenu tunawaita tunawaambia mtusaidie siku ya uchaguzi, mtuchagulie mtu fulani. Lakini depuis tulianza kuwapitisha pitisha mpaka sasa tunaona matata inaendelea, shida zinaendelea, na tunasema antuka, acha tujisimamie sie peke, twende tuangalie nini njo yenyewe inakwama kule. Wengi kati yenu wanajua nilikuwa coopté kama député kule, na wengi wanakuwa na maulizo mbalimbali ya kusema mbona ulifanya kule na wewe ile miaka 5 ulifanya nini? Mimi nilienda kule sikulombaka mtu sauti, si vile? Nilienda kule wenzetu wa mwami njoo walinipatia sauti, haiko vile? Na kazi yetu kule ilikuwa ni ya kutumika zaidi na zaidi juu ya matière coutumière. Maréunions zote zilikuwa zinafanyika mu magroupe parlementaire, si hatukuwa tunashirikishwa ndani, sababu ukikuwa mwami, ukikuwa coopté, uko wa politiki. Kuna ingine maswali walikuwa wanatuambia msiingie muhivi, ni vya bapoliticien. Wakati kuko dossier juu ya chefferie, juu ya groupement au village, wanakuja wanauliza busara ya sie bamwami gisi tulikuwa baine. Nikulever équivoque ya wale wenyewe walikuwa nawaza kama tuko na marôles zimoya mule mu assemblée. Unasikia ile? Wanasema kama nyie na nyie mulishindwa tumika. Nifo kuuliza benzetu ba mwami gisi tulitumika pale. Baliona corporation na kamata ingine sura, sababu hata masuspension nawaza njo mandat ya kwanza yenye haikukuwa mo masuspension za ovyo ovyo za wamwami. Ilikuwa ni kila mwaka unasikia mwami balimutosha, kila mwaka mwami bamemutia mu conflit na mwenzake na kadhalika. Lakini mandat yetu Mungu alitujalia, maconflits ulikuwa wa kidogo sana, na vile vile kuna maréformes fulani tulileta leta mu loi sur le statut des chefs coutumiers. Kuna maarticles fulani fulani tulijaribu kugusagusa mule ndani, na kweli kabisa ingelikuwa nyie bote muko ba mwami hapa, mungejua kama tulitumika ya kutosha. Na vile vile ingawaje tulikuwa mule na statut ya wamwami, tuliintervenir mu madomaines mbalimbali.
Juu ya kupima kumaliza mashida fulani fulani huku na huku. Hatuna muda wenda ya kusema tuanze énumérer kila kitu, sababu kama unafanya mema na ile mema ni mapashwa yako, haina tena maana uende kujipigia ile mema kifua. Haiko vile? Wa kufanya mema na roho mzuri ajitapake tapake, si vile? Ni mwana anza kujitapa, maanake huko kitu alikuwa na winda mkufanya ile mema, si ndio vile wanasema? Alors, leo tunatafuta kuandika ingine histoire, na mimi nawaambia hivi, tuwe waaminifu. Niko naona michezo mingi sana mwi campagne, parfois mimi niko nalia sababu tuko sasa tuko mu fête. Basi hizi tunapiga katika malinga hapo nyimbo mingi sana, et pourtant hii période, kwa sababu wengi kati yetu hapa ni Wakristo, wengine ni waamini, kama uko Mporo, uko Katoliki au uko Mizilma, si vile? Na sisi wote tunaomba Mungu. Hii ilikuwa ni wakati ya kufanya tafakari juu ya avenir ya nchi, juu ya vyenye vitakuya pale mbele. Na kama tuko waamini, tulipashwa kwanza tunatia hii période mu mikono ya Mungu. Lakini ukaangalia macampagnes gisi ziko zinafanyika, fasi ya Mungu iko nyuma sana, nyuma sana. Campagne iko amo bongo mingi, badéputés wanadanganya na watu vile vile, population inadanganya. Tukule vya huyu, tukule vya huyu, tukule vya huyu, tukule vya huyu. Unaona, watu wanawazaka wenda zambi ni busharati tu au bwizi au mauaji, na bongo ni zambi. Kwanza bongo njo zambi ilifanyikaka ya kwanza siku Mungu anaumba dunia. Haiko vile? Zambi njo bongo, njo dimwe, bongo njo zambi ya kwanza ilifanyikaka. Leo tunaishi mubongo. Hii mwezi moya Mungu akianza kuangalia mabongo zapata tushafanya. Ingelikuwa ni Mungu zamani gisi alikuwa anafanya, unafanya zambi unakufa, kama sie wote hatushakufa. Haiko vile? Badéputés wako wanatuambia vitu vyenye wanayua hawatafanyaka. Population nayo inakuitikia tutakuchagula, kisha sasa unageuza mgongo, ushachana. Haiko vile? Si njo vile? Tunaenda kwa mwingine naye, wao ushapita baba, wewe tu, hatuyaona hata mwingine. Sana geuza mgongo, ushachana. Leta tujikulie. Haiko vile? Mena muwaze sasa mwile mabongo bongo yenye tuko tunabongozana. Eske Mungu iko kati ya hivi yenye tuko hapo? Kama tushatia bongo mbele, Mungu iko kati ya hivi? Na haiko tu itu. Na mu 2018 tulibongozana, mu 2011 tulidanganyana, mu 2006 tena ilikuwa hivyo hivyo. Na wenda njo maana magumu haiko inaisha, sababu Mungu haiko mu vyetu kabisa. Mimi nawaza tunaelewana pale. Ndatubu, utatubu. Mibongo yenyewe ushafanya ishaacha bulema mwingi. Si vile? Niko nasikia bacandidats hapa wanasema, mie mkinivoter, ndawafikishia président hapa. Bo ile miaka 5. Unaona gisi huyu grand iko nanifilmer hapa. Hii video nawaza na mjukuu wangu ataiona. Haiko vile? Sasa après miaka 5 mimi narudi. Tuko magroupe ya WhatsApp ya mingi. Unaona vile ulisemaka, unaona vile ulifanyaka, unaona, unaona. Mwivi vyote sasa sema kia wapi njo kenye ulitimiza? Hakuna hata kimoja. Si vile? Sasa mie kwa ngambo yangu, sitasema Mobutu oye, sipendake vraiment. Na sitajikokotea drap. Mie niko musala sana, njo maana na nimepunguka sana. Najiima kula, najiima kila raha.
Juu tu Mungu afanye venye atafanya pour que tupate waongozi wazuri. Na nyinyi ilikuwa mzuri mfanye vile. Haiko vile bandugu. Tuone mabadiliko. Haitakuwa kila siku tulibachagulaka, meangalia sasa nini wanafanya. Bo. Saa moya sie ndio tulisababisha hivi. Tulikuwa na watu wenye wangetusaidia, lakini juu alikosa ile 2000 francs au 1000 francs kutupatia mkampani, hatutabachagua. Et pourtant wenye biko na pesa kuna kwamo babandi. Munakuwa kama wenye habiko sérieux. Juu iko na pesa yake tunamupitisha. Wana huyu huyu njo nivala kikwembe yake. Huyu huyu njo nilivala ku t-shirt yake. Na njo mwenye ndachagula. Mesa anafika kule yeye anayua mshamalizana. Siacha kupatia kikwembe. Unamtaka hapo nini tena? Haiko vile. Sasa haiko ile njo tutavote bandugu. Mwinchi mwa wanaita Ghana. Député candidat anakuya na masaki ya mchele, maharagi. Anasema akimaliza ongea sasa kisi niko naongea hapa atabagabulia kila mtu kama ni kigozi moya ya maharagi na ya kigozi moya ya mchele. Jua mchagule si vile. Niliona vijana shujaa mwile kigumati. Bana kamata ile masaki ya bunga biko banarudisha mugari yake. Mbona si hatuna besoin ya hivi. Eske hapa mtu anaweza kia tu intimider? Tuseme hapa Luberizi. Mtu anaweza kia tu intimider na saki ya mchele kweli? Na vitanda viko hapa. Eh? Hata hiyo chumvi. Hata hiyo chumvi. Ukikuwa na shamba yako unavuna ndani saki kama 10 hivi, utakosa chumvi? Ukauzisha moyo unayo utapata chumvi yapata. Eh? Wandugu tupo? Tupo nasikilizana. Njoo ile kwa mafupi. Donc hii uchaguzi tuwe tofauti. Tuwasikilize wengi, na tuangalie nani tutapatia sauti. Haiko vile? Tuko hapa pamoja na yua mimi niko mwami hapa si vile? Na inakuwa zaidi ya miaka 10 niko hapa. Magumu yote yenye tuko tunapita ndani mnaijua. Moya ilinisukuma hata nisiishi hapa pamoja na nyinyi. Haiko vile? Na kutokana na hiyo mimi kitu nilitafuta kuambia, mnajua kama ingawaje tunayo kama tuko magumu, wengi kati yetu wanatuita kutuambia, mwami, tuko na shida hivi, tusaidie. Uende una gouverneur, uende una ministre, uende una administrateur, uende una commandant région au sijue commandant secteur. Haiko vile? Kila shida ikitokea hapa ihusu usalama, ihusu maendeleo, tunaitwa ndio tuangalie gisi tunaweza saidia, na mara mingi tunasaidia, na vile tunashindwa juu hatuwezi weza vyote, si vile? Na président hawezake vyote, haiko vile? Alors, ile karama ya utetezi ni kipaji tulipewa na Mungu, tumezaliwa nayo, tumeifunzwa, sema tutaendelea kuwatetea. Hasa hizi sauti zenu, souci yangu ni kuzicapitaliser. Kesho nisirudie na mimi niko natukaniwa sagisi wengine. Njo maana antuka kitu mtatia mkichwa muyue mwenyewe mtapatia hizi sauti. Ndabagoye Richard ana zamiri zake zote timamu, sababu ya kujilindia heshima. Siwezi penda nikitoka hapa kesho kila mtu asema no, ulifika kule ukabadilika roho.
au ukabadilisha roho. Tutajikaza kuwatetea ipasavyo, sababu hatupendi tena tuma watu kule. Sikupenda tena waambia mchagule fulani na fulani baende tena décevoir, paske bamingi wananzani ambia mwami we mtu muona tupatiaka tu anafikaka kule vinakuwa vingine vingine, hata tujali eske kwanza we na we anakuwa anakujali kweli. Mara mingi wanafikaka hapa wanaona hata samwa biro inafunguliwa tuko ndani na hawata tusemesha, wanapandisha mabio nguvu sana na mabio zisha kwako mafime tokea sikia tu gari ya fulani ilipita hapo, unaita mtu hayafika hata Nyakabere, anakwambia nilikuwa na wahi sana, nilikuwa tutaonana tu, tutaonana na gisi atarudia tutaonana. Alo hatupendi tena vya vile. Mie sikupenda andika projet de société nikie kuwaambia Bifransa mrefu mrefu hapa. Projet de société yangu iko actualisée kutokana na gisi siku ziko zinaenda. Leo tunakutanana na shida, tunatia sie wote mkono pamoja, tunapiganisha ile shida inaisha. Ndio projet de société yangu. Nisikosekane kumustari kulingi, telefone isikose moto, nisikose kupokea watu, sababu ni mwile kukua kuwasiliana na watu njo mtu anayuaka gisi atatetea wakutetea. Me bakuanza kuniuliza hapa, oh, wewe unaona utaenda faa nini kule? Sina jibu kamili, na haiko kusema juu naikosa vyenye munajua njo venye nami najua, magumu yenye munajua ya population njo yenye mimi najua. Sasa kama munanisukuma pale mbele, kitu yenye itafanyika ni kuungana mkono na député na population, tunapiganisha vitu sie wote kwa umoja. Pale tu njo tutaweza kushinda hii mashida zote zenye tunaona. Tunasikilizana? Nawaza mnanisikia. Antuka ile ya kusema mkinipitisha ndaleta usalama hapa, matala zitakuya. Nahitaji kama Mungu ananineemisha, nikipata ile moyen mimi nakuya nayo, mimi naifanya. Baada ya kushinda unaanza promettre watu kisha kesho hauvifanyi. Moyen kisha kuwa tunafanya vya kufanya. Moyen kisha kuwa tunafanya vya kufanya. Na tunaambia sasa watu, angalia tulifanya hivi, tulifanya hivi, tulifanya hivi. Mais hapana kuambia ndafanya hivi. Souvent ile Samuel shetani anaisikiaka na gisi iko na bwivu. Anaenda zivia zile njia zingetuma unavifanya juu utoke mwongo mbele ya watu. Si vile? Tuache sasa shetani asiwe siri zetu. Si vile? Njo chama ya rais wetu wa sasa Felix, na iko wazi. Sheria kwanza ya mwami nasema mwami hawezi kuwa opposant. Chef direct wako ni président, kisha wewe uende kwa opposant na panga hiki, wewe unavuruga, anakutumia franga ya rétrocession juu ufanye maendeleo, unakamata unazitumikisha mwingine juu aonekane kama haiko anatumika. Ule mwami mwenyewe anatumika vile, maana yake hajui kazi yake, si vile? Sababu non seulement anakosea rais, mais anakosea na population. Opposant hawezi penda mwenye yuko kukiti aongoze vizuri. Hiyo ni lengo ilisababisha tupostule mu UDPS, sababu tutaendelea kushindikiza chef de l'État na tunawaomba tumuunge mkono. Wengi wako wanapita wanawaambia alifanya nini. Kwa machache nitawaambia, huyu Rais Felix Tshisekedi alikamata pouvoir muhali nguvu sana. Mie na wenye nilisoma kwa masomo sikukuwa najua kama ataweza fanya 6 mois iko président. Na hii ka ilifikaka tena mu 1960, wazee wa moya naona walikuwaka hapo. Wakati Kasavubu anakamata pouvoir, mais hana ba député mu assemblée, hana ba sénateur ku Sénat.
Nasikia président anafukuza premier ministre. E premier ministre vike yeye njo iko na badéputés ba mingi, naye anafukuza président. Njo hali yenye tungejikuta amo hii masiku. Waza sasa uanze piganisha hiyo hali, hauna bakukutetea mu assemblée, ni unasimama miaka 5. Na hiyo hali ilisababisha président kazi ishindwe kuendelea gisi ilipashwa kuendelea. Juu ya kujikuta iko na batu wenye au lieu bamusaidie kwenda mbele, biko njo wanamkokotea nyuma. Alipigana gisi aliweza, Mungu akasaidia, akakokota badéputés wote ngambo yake, ou presque wote, na maréalisations mbalimbali fulani fulani zenye nimeona na réaliser. Nimejiswali na kusema huyu bwana angeanzaka mandat mu stabilité, angefanya vitu ya maana sana. Huko wengine hata kugonjwa tension wangeigonjwa juu ya kushindwa kugérer problème alikutana nazo. Njo kwa maana inaomba non seulement kumchagula yeye. Président ni namba ngapi? Fatshi Béton ni namba ngapi? Naomba kumchagula yeye. Na kipande ya 20 ni ngapi? Umeona kama tushazaliwa kwake. Sasa tumutrahir kweli? Tumutrahir? Tumutrahir? Alors, hivi munakatala tusimutrahir. Na hiyo jibu yenu ni kumchagula. Si vile? Ndio. Tumpatie sauti. Na mimi najua kama tukisha kuwa pale, rapport tunamufikishia, angalia masauti zilitoka mu plaine ze zilikuchagula. Atajisikia kuwa na dhamiri ya kusema tufanye kitu moya mu plaine juu ya kusaidia ile population yenyewe ilitupenda na hatuyawafanyia kitu ya ajabu zaidi. Haiko vile? Ndio. Tushakapata maji hapa. Wenda kesho itakuwa tour ya moto. Si vile? Ndio. Wenda kesho itakuwa tour ya kupata makazi na kadhalika. Wenda kesho hii ma insécurité tuko nazo zitaisha. Kusema pale kuko watu yangu, pale kuko wandugu yangu wenye wananipenda na sitakubali baendelee kuteseka. Naye atapita. Unasikia? Leo ni tarehe ngapi? Le 31. Mutanikumbusha hii maneno mimi nawaambia sasa. Unasikia? En tout cas kitu moya mimi najua, tangu niko mdogo sipendake shindwa. Bandugu ya Luvungi tupo? Bandugu ya Bwegera tupo? Bandugu ya Nyamugali tupo? Bandugu ya Mutarule tupo? Mutarule yote na hapa juu hapa katikati. Bandugu ya Kabunambo abayafika? Abayafika? Mwenjo mulituma, lakini tungewachunga nao wafike. Bashafika. Bandugu ya Kabunambo. Kabunambo nao kuna nguvu za kutosha, za kutosha sana. Donc tujue kama hii uchaguzi ni yetu. Uchaguzi ni yetu na Mungu ashasaidia. Donc mwenye alikuya anajua, twende tutadanganya pale kisha tunajiendea. Sasa tutapita ataona kama yeye ndio alijidanganya. Haiko vile? Sasa tasikia wanasema numéro 10 amepita ku provincial. Sasa tasema mimi ndio nilijidanganya. Alors, njo ile nilisema na ndamalizia pale mbele tulombe mashauri yenu na maulizo yenu, tutangulize Mungu mbele. Najua tunasalaka sie bote, na Mungu wa Israeli njo tunasalaka, si vile? Mungu muumba wa mbingu na nchi njo mwenye tunasalaka, si vile?
Alors, pahali ya kuonesha kama tuko mu fête, faut tuoneshe Mungu kama tuko mumagumu, na hii wakati yenyewe wanatupatia fursa ya kuchagula viongozi, atupatie viongozi ba bien, benye batakuwa basema kweli, benye hapana batakiwa kuonekana kisha miaka 5. Atupatie viongozi wenye hawatakuwa wanakuya tu juu ya kutafuta masauti, après pale wanapotea. C'est vile tunaweza penda hivi vikao kama mandat inaanza après miezi 3 tunafika tena tunafaa kikao ya hivi, tunasikia magumu, tunasikia magumu, kisha tunaenda tena miezi 3 kule, miezi 3 tuko mu vacances parlementaires. Juu njo gisi vinakuwaka hivi septembre mpaka décembre batu biko wanasiéger. Kuanzia décembre mpaka mwezi wa 3 biko mu vacances. Kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6 atarudia hapa. Juu ya nini kungoya miaka 5? Njoo tumurudishe hapa. Miaka 5 iko mingi kama mtu iko naharibisha. Unaona vitu yapata vitakuwa vishaharibika. Kama mu miaka 2 inaonekana député hafanyi kazi yake jinsi inatakiwa, tuko na uwezo ya kusaisir ngazi zinazohusika na ile, notamment cour d'appel. Kama ni kuikala chini ya hii muti, wanataka ule mtu atoke, bakuye hapa batakuta bapapa bawili na mama umoya biko na lukaratasi, tunasigner. Tukieneza kama ni 100,000 signature, tunabeba ku cour d'appel, ule mtu banamuinvalider anatoka. Si vile? Bamingi hawakuwa najua. Ni njo vile. Hatutangoya miaka 5 mtu iko naharibisha, hapana. Tunamtosha na l'État inafanya uchaguzi mpya, banatia mwingine. Unasikia ile? Mais isikuwe ni juu tunavitia amo ubaguzi, isikuwe ni juu tunavitia amo umimi, isikuwe ni juu mwenye alibakiaka anabakia na maconflits sana, mimi ndatumika tu mpaka tu batu wamsaidia atoke, sababu vikishafika ku cour d'appel watafanya ile uchunguzi yote. Eske ni chuki njo inatuma? Eske ni ubaguzi? Eske ni nini? Vile vyote wanaanalyser, bakikuta haiko raison valable njo inatuma munamwandikia ile masignature yote, hawata accéder ku demande. Ndio maana inatuomba tuwe na hekima na utaratibu. Wakati yenye tunaona vitu haviendeke, tunatafuta njia zilizo halali juu ya kutafuta solution. Bandugu, tupo? Tuko tunasikilizana? Alors, tunawashukuru kuona umetutega masikio. Mungu awabariki sana. Wakati
Mimi ni Mwami Ndabagoye Richard, mwami wa chefferie ya Plaine de la Ruzizi na mgombea wa ubunge wa jimbo la Kivu ya Kusini. Bon, unajua kama na cheo ya kibwami kazi yetu ilikuwa ni kutetea raia, na tuliendelea kutetea raia muda wote ule, ila tumependelea kugombea ili kwamba tuweze kuwa na nguvu zaidi za kutetea raia, non seulement wa chefferie yetu, ila wa territoire na ville ya Uvira yote kwa ujumla, kwa sababu magumu mingi yenye inakuwa ikipatikana hapa mu chefferie yetu, mara mingi unakuta imetokea ngambo ingine, territoire yote au mu ville ya Uvira, na vile vile magumu yenye inakuwa ikipata watu wa territoire ngambo zingine au wa ville ya Uvira inakuwa ikitokea hapa mu chefferie, na ile yote imetusababisha tukamate uamuzi wa kusema tugombee ili kwamba tusiwe tu tunatetea mashida za chefferie, ila tuende juu zaidi ili tuweze kutetea Uvira yote kwa ujumla. Bon, unajua chantier iko kubwa sana ndani ya ville na territoire ya Uvira. Kuna chantier ya usalama, kuna chantier ya maendeleo, Kuna chantier ya social, na hayo yote ni mambo ambayo inatusukuma twende kule ili kwamba tuweze kuangalia kama na sisi tutaleta jiwe yetu ya ujenzi kwa ajili ya kujongeza Uvira yetu. Tunaomba raia watupatie masauti ili kwamba tuweze kwenda kule na kuwatetea. Najua kuna wengi waligombea, ila kitu nitaomba au kusisitiza raia wetu waweze kuangalia profile ya kila mtu. Kuna wale ambao kabisa wanagombea kwa ajili ya interest zao binafsi na wengine wanasukumwa na wengine, yaani unakuta mtu hakukuwa na ile mawazo, lakini mwingine mtu anamwambia wewe uende pale nitakusapoti, na hiyo inasababisha watu wamoja wanaingia pale na hawatajua kazi ya kufanya. Ila nafikiri kwamba sisi si wa ile profile, tutajitahidi kufanya kazi kulingana na jinsi raia inatuomba, kwa sababu experience ya utetezi wa raia tuko nayo. Ça fait 10 ans tulikuwa tuko wa mwami, plus de 10 ans d'ailleurs, na hiyo vraiment inatosha kwa sababu tumetetea watu kiasi kikubwa sana. Bon, évidemment mi kama gisi niko nasema kuma meeting, mimi si mtu wa kupana mapromesses sana, ila najua magumu ambayo mimi najua raia pia wanaijua. Kuna magumu ya usalama, kuna ya ukosefu ya usalama, kuna magumu ya uchumi, yani économie, kuna magumu ya maendeleo. Donc tunakuwa na shida mbalimbali hata za tuseme kama mambo ya chômage na kadhalika. Na kwangu mimi nguvu zitaendelea kuwa za zile zile raia itatupatia, sababu hatutegemee tu sauti, tunategemea vile vile accompagnement, yaani muda wote ule tutakuwa hapo kwa ubunge, raia iweze kuwa kando yetu na sisi tuwe kando ya raia, ili kila magumu inapatikana tuwe tunaambiana kirahisi rahisi na tunaangalia jinsi ya kupata suluhisho. Gombea katika chama cha UDPS na namba yangu ni 10 ku niveau provincial, na antuka ningeomba vile vile watakao nipatia sauti wazipatie vile vile Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambaye ni tunahitaji awe président wetu. Tumupatie mara nyingine ili kwamba tuweze kusaidiana. Sisi tuko pale kwa ajili ya kumsindikiza, hatupendi apate wadéputés ambao watakuwa waopposants wake. Tunapenda apate wadéputés ambao watamsindikiza mu donc mandat yake na kumshauria na kumuonesha madirectives mbalimbali ili kwamba Kongo yetu iweze kuendelea mbele. Ujumbe kubwa ninao ni kusema watu waangalie mu direction moja, si wote tuangalie mahali pamoja, tuangalie wapi tunatoka, wapi tulipo na wapi tuko tunaenda, kwa sababu itatusaidia sana. Ujumbe ya pili ni kuambia watu tujikaze kwa pamoja, tupiganishe hali ya ubaguzi, kwa sababu ubaguzi unaendelea kuturudisha nyuma kila wakati. Umoja ni nguvu, wahenga wanasema, na matengano ni udhaifu. Donc tutaomba watu kweli wajikaze, tutie nguvu zetu pamoja bila kuangalia huyu ni wa dini gani, huyu ni wa kabila gani, huyu ni wa rangi gani, na tuangalie mafaa gani watu wanaweza kuwa nayo juu ya maendeleo ya mingini yetu kuliko kuangalia mwizo maaspects ambazo natoka kutaja hapo, na hiyo itatusaidia kujenga Uvira na kwenda mbele. Sinon tutakuwa tunabadilisha wadéputés kila mara, ila hatutaonaka mabadiliko mtarafa letu na ville yetu ya Uvira kwa sababu ya kutia mambo isiyo na maana mbele. Najua kwamba wakati unagombea inakutakia kujua kazi ya mbunge ni nini, kwa sababu kuna mara nyingine unarisquer kuwa mbele ya watu unaanza kuwaahidia mambo ambayo ni kazi ya gouvernement, mambo ambayo ni kazi ya justice. Mbunge ana kazi zake ambazo anatakiwa kufanya, ambamo kuna kazi ya kutetea raia, Kuna kazi ya kucontrôler gouvernement na kazi ya kuvoter malois. Donc kazi ya kutunga na kuvoter sheria. Sasa wewe ukishaanza kia kuambia watu, kwa mfano, wewe utawajengea masomo, utawafanyizia siwe utawajengea mabureaux, masoko, makadhalika, ile ni kazi ya gouvernement. Kazi yako ni kuangalia kama muprogramme gouvernement imetia hiyo mambo, kisha wewe unaanza kucontrôler eske mambo ambayo gouvernement ilisema itafanya imeifanya kweli au la. Na ni hapo kwenye watu wengi wako wanadanganya raia, na msiku kidogo hapa wataanza kufezeheka, sababu video zitakuwa, maaudio zitakuwa ambako wako wanaambia watu, mimi njo mwanaume, mimi njo mwenye kifua, nitawafanyizia hivi, na itafika siku watashindwa kuifanya na itakuwa ni aibu kwao sana mbele ya raia ambayo itakatala tena kuwapatia confiance yao. Ndio, mimi kwa majina naitwa Nijimbere Ndabagoye Richard, niko nagombea ku province kama numéro 10, na antuka kwa mafupi ni hayo.